Nimeongea na principals katika nchi ya Kenya na nimekuwa na hii mjadala kwa muda since December. Serikali wakajigamba December, wakasema, "Oh, capitation Kenya ni 22,000." Capitation huwa inatumwa term ikianza. Ile wametuma katika mashule zetu mpaka ya kumalizia second term, it is only 11,000 Kenya shillings. I want those people in government to come in the open. Waacha kujificha, waambie Wakenya wameshindwa na masomo bila malipo ya President Mwai Kibaki. Na kama wameshindwa na hiyo masomo ya kusomesha watu wa Kenya, wasigojee hata elections ya next year, wasichezee elimu ya Wakenya. Kama kazi imewashinda, sio lazima hata unangoja mpaka election. Unafanya kazi yenye inatakikana mara hiyo hiyo, ama unakwenda. Kwa sababu tukicheza na elimu, hata tujenge barabara, hata tuweke cabro, na mwanafunzi hawako shuleni, ama wanasoma na hofu, ama quality ya elimu imeenda chini kwa sababu ya pesa kukosa kutumwa, tutakuwa tunaharibu future ya Kenya. Hii mambo ya capitation, and I'll keep repeating it. This government has made a deliberate effort and action of reducing capitation from 22,000 to below 15,000. Na mimi nawaeleza, ukiwa serikalini, kazi sio kuja kuexplain. Usijibu Ndindi Nyoro, ni jibu kwa kutuma pesa katika mashule zetu kesho. When you are in government, you no longer have the luxury of promising. You have the luxury of doing what you promised. Na kama mumeshindwa na masomo bila malipo, basi mkuje muambie wazazi wa Kenya imewashinda. Because we come, watu wa serikali wanachukua microphone, wanasema, "Hey, capitation ni 22,000. Alafu ile mnatuma shule per year ni below 15,000." That is why it is very difficult for Kenya to keep on believing in these stories. Kwa sababu mambo ya pesa ni kitu ya kuhesabu. 22,000, hata ukipaka mafuta ni 22,000. 15,000 is 15,000. Hata ukipaka mafuta ya yellow ama mafuta ya red, itabaki hivyo. So mimi nawaeleza wasinijibu vile wanafanyaga, wanachukua microphone kunijibu. Jibu mwafaka, tumeni pesa katika mashule kesho.